Exclusive za Imelda Mtema.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, hapa ni dukani kwa Paula, mtoto wa msanii wa Bongo Movie Kajala. Na tumekuja hapa, tutaenda kuangalia duka lake, lakini kubwa zaidi tutaenda kuzungumza naye interview nzuri exclusive, na tutaweza kujua mambo mengi yaliyopo yanayoendelea. Na je, kubwa zaidi nataka tujue kweli Paula ni mjamzito? Ungana na mimi Imelda Mtema tuweze kukuletea vitu vingi kutoka hapa hapa Sinza Mori.
Poa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Mimi naomba nikupe sana hongera kwa sababu umefanya kitu kikubwa sana.
Asante sana.
Unajua wakati ambapo mara ya kwanza ulipofungua duka pale Mlimani City na ukafunga, kulikuwa kuna mambo mengi sana yanaendelea. Na wengine wanasema umefulia, mambo mengi yalikuwa yanatokea. Kwa upande wako wewe uliweza kubeba uvumilivu upi? Kwa sababu hata kama ulikuwa unafungua kitu mbele, uliweza kujibana vipi?
Nilikuwa navumilia kwa sababu nilikuwa najua nini ambacho nakiandaa ni kikubwa ni zaidi ya kile.
Na ukiangalia hapa ni zaidi ya frame 3. Kwa hiyo ni hela nyingi sana imetumika. Nataka kufahamu hela ni ile ile ambayo mtaji wa pale umeongeza au hii hela mama ameongeza au MARIOO?
Mamangu ananisupport, kwa hiyo naye ana mchango wake pamoja na Omari. Yeah.
Umekuwa ni mwanamke wa tofauti kwa sababu ni mtoto mdogo, lakini umeweza kubezi sana kwenye biashara na mpaka sasa hivi umeweza kufanya hivi kitu kikubwa. Hii career ulikuwa nayo toka zamani au ni katika maisha ukajikuta na wewe umeanza hayo mambo?
Nilikuwa nayo tangu zamani kwa sababu mimi napenda sana nguo. Kwa hiyo nilikuwa nasema nikifika umri fulani lazima nitakuwa na duka langu la nguo. Niwauzie watu vitu vizuri wapendeze. Yeah.
Paula, wewe ni msichana lakini pia ni mtu ambaye unapenda vitu vizuri. Hebu niambie, unaweza kumaintain vipi biashara kama ukaweza kuikuza zaidi bila kupata tamaa hata kuweza kusema nichukue hiki nichukue hiki?
Mimi ni mchumi sana. Yaani naweza hata nikaa hata na 50,000 lakini labda nikataka kununua mkate hapo nisitoe hiyo hela, nikakaa njaa. Kwa hiyo yani naweza.
Kwa hiyo unaweza ukakaa njaa kwa ajili ya kubana hela.
Kwa sababu yani naona nikitoa hivi yani hivyo inapungua, yani nakuwa nasikia uchungu sana.
Paula ni mtoto mdogo lakini umeweza kupata umaarufu kwa haraka. Umaarufu kwa haraka. Ulikuwa unategemea hilo?
Hapana.
Na je, unapendeza na umaarufu ambao uko nao?
Kuna muda yani hivyo sipendezewi nao, kuna muda napendezewa nao. Yeah.
Kuna minong'ono, mambo mengi sana kwenye mitandao kuhusiana na ujauzito. Na mara nyingi hata juzi umeposti picha ya Ciara akiwa na mjauzito. Sasa watu ikazidi kuwachanganya. Hebu liweke wazi, na wengi wanasema mara mwingine anasema ana mtoto wa kiume, mara tayari ajenda imesha nani hivi.
Hamna, mi sina mimba, yani na nikiwa nayo yani mtaona kwa sababu mimba haijifichi. Ile picha ya Ciara mimi nilipenda tu. Alafu ilikuwa ni birthday yake nahisi alikuwa amepiga ile picha. Kwa hiyo nikaamua tu niipost, lakini sina mimba.
Wala utarajii.
Sasa hiyo ni mipango ya Mungu, ndio maana nasema nikiwa nayo ni lazima mtaona. Siwezi kujificha.
Tumetoka kuongea na MARIOO, amesema kwamba mama yake anakujua na ameshakutambulisha nyumbani na mama yake anakupenda sana. Ningependa kudhibitisha hilo kutoka kwako.
Ndio, ni kweli.
Sasa Paula, kuna kipindi kwenye ile reality show yenu mlikuwa hamwezi, unasema ulikuwa huwezi mambo ya kupika. Inakuwaje kama ushaenda kwa mama mkwe na kupika ndio hivyo?
Mamangu ashanifundisha sasa hivi naweza.
Unaweza kufanyaje?
Naweza kupika
Kama nini na nini?
pilau, ugali, wali, yani vyakula vyote.
Paula, umekuwa peke yako kwa muda mrefu sana. Sioni marafiki sana au kama ulivyokuwa ukifanya mwanzo. Hii ni kwa nini? Kuna tatizo lolote lilotokea baina ya wewe na marafiki zako ambao ulikuwa nao huko nyuma?
No, nahisi tu nimekuwa nikaona marafiki yani sio lazima kuwa nao kwa sababu yani muda mwingine hawana faida yoyote. Kwa hiyo bora tu kuwa mwenyewe. Alafu mimi na mama yangu ananielewa, ni kama rafiki yangu. Kwa hiyo bora niwe naye tu yeye. Yeah.
Tunaelekea mwishoni, natamani kujua baba ambaye ni baba Paula P-Funk anaelewa haya yote mambo. Kwanza kwenye kufungua duka nilitamani angekuwepo aone maendeleo, lakini pia anajua mambo yanaendelea kwamba sasa hivi huyu ni mtarajiwa wa Omari.
No comment. No comment.
Nataka kufahamu una bifu na Juma Lokole?
Hapana.
Nini kilitokea mkajibishana majibu fulani hivi ya kero kero?
Juma ni mpumbavu, achana naye. Hajielewi. Hilo ndo naweza kusema. Lakini ni anko wangu, nampenda, ananisupport.
Unamwelezeaje Kajala ambaye ni mama yako hata kwa maneno matano tu?
She's a strong mother. Yaani ananielewa kuliko mtu yoyote. Ananipenda. Yaani Yaani haelezeki. In short, yani yeye ni kila kitu kwangu, yani haelezeki yani.
Alafu Paula, kwa nini unapenda kufunga comment kwenye Instagram?
Mbona naachia siku hizi? Sio kwamba nafunga labda naogopa watu, no, mimi na mdomo sana afu na panic haraka. Kwa hiyo mtu nikiona ameniandikia kitu cha kunikwaza, kwa hiyo lazima na mimi nitamshambulia. Ndio maana naepukana na hivyo vitu nafunga. Lakini siku hizi naachia.
Mitandao ishaweza kusababisha siku ukatamani hata kujiua?
Hapana. Hapana. Hapana.
Nataka kujua watu ambao watafanya manunuzi kwenye duka lako ni watu wa aina yote, kwa sababu mwingine anasema siwezi kuenda kwa Paula kwa sababu bei zitakuwa ni nyingi.
No, kuanzia nini? Bei za kawaida tu yani. Kuanzia 50,000 kuendelea.
Okay.
Yeah.
Mwisho kabisa nataka uambie mashabiki zako, uambie watu ambao wanakuelewa hasa, uambie watu ambao wanajua huyu Paula, kwa sababu kuna wengine kwenye mitandao kila mtu anakutafsiri Paula kwa tofauti anavyojua yeye.
Sababu sijui hata nisemaje. Mimi nachoweza kusema tu waje dukani kwangu wanisupport. Sasa hivi tumehamia Sinza Mori karibia na Small Planet. Wateja wangu wa mwanzo waje wanisupport kama zamani hivyo.
Unaweza kwenda kuongeza elimu kuhusiana na biashara, labda ukarudi shule kwa ajili ya biashara, kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda.
Yes. Na nitafanya hivyo.
Utaenda kusoma. Basi Paula, mimi naomba nikushukuru sana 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 sana, lakini nataka nije nyumbani uweze kunipikia ugali. Ugali unaweza? Na nini tena? Kuna nazi?
Naweza.
Haya, asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, hapa ndipo dukani kwa Paula. Ni duka lipya kama mnavyoona, ni duka ambalo limejaa vitu vingi sana, na ni duka ambalo linaweza likawa ni frame tatu. Basi mimi nikapita hapa na hapa kuona jinsi alivyoweza kujitahidi. Ni mtoto mdogo lakini ameweza kujipambanua, ingawaje anasema yeye mwenyewe mara nyingi anasema mama yake amemsupport. Basi mimi ni Imelda Mtema na hii ni Global TV, naomba nikushukuru sana.
Exclusive za Imelda Mtema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.